Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio ili tuweze kusonga mbele, ni kumegee yale ambayo yamejiri. Sote tunaelewa kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Benny Hinn kutoka upande wa Marekani tayari alikwisha tua hapa nchini kwa ziara ya crusade ya siku tatu katika uwanja wa Nyayo Stadium, mahala ambapo watu wameweza kufurika wengi kabisa ili kuweza kupata uponyaji. Na hii ni mara ya kwanza kabisa kwake, yani mara ya pili I think, si mara ya kwanza, mara ya pili kwake Benny Hinn kuweza kurejea hapa nchini kwenye crusade yake. Na kuna tetezi kwamba serikali ndio iliweza kusponsor a ticket pamoja na wafuasi wake wote Benny Hinn kuja hapa nchini ili kuja kuleta uponyaji kwa Wakenya. Of course, hii ni rally ambayo itakuja kuleta uponyaji. Nina expect wanasiasa wengi waweze kuhudhuria kwenye ile rally, alafu waweze kupata uponyaji, waache ukora katika kampeni zao pamoja na promises zao. Nikiexpect William Samoei Arap Ruto vilevile aweze kuombewa pale, aache uongo kuwadanganya Wakenya. Ni madhumuni yepi ya kanda hii? Madam Rachel Ruto, mke wa Rais William Samoei Arap Ruto, ameweza kukiona cha mtemakuni kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kusomewa vikali na Wakenya. Na Wakenya hawa wameweza kufurika kwenye page yake ya Facebook pamoja na Twitter. Hii ni baada ya Mama Rachel Ruto kuweza kutundika ujumbe ambao aliweza kuambatanisha na kanda yake mtumishi wa Mungu Benny Hinn kutoka Marekani. Tukiweza kupata taswira kamili jinsi ambavyo Madam Rachel Ruto aliweza kutundika ujumbe huo. Hapo hivyo unaona ni 9 hours almost saa 5 hapo usiku ama saa 4, akaweza kupost hivi: at the Nyayo Stadium in Nairobi for the first day of the Healing the Nation Crusade with Pastor Benny Hinn. Jinsi ambavyo nilikuwa nimekufahamisha, Benny Hinn aliweza, kila kitu ambacho kinatumika kwenye ziara yake hapa nchini kiliweza kugharamiwa na State House. So Mama Rachel Ruto akaweza kusema kwamba alikuwa upande wa Nyayo Stadium Nairobi katika siku ya kwanza kabisa ya ziara yake ya crusade, mtumishi wa Mungu Benny Hinn, ziara ambayo ni ya uponyaji katika taifa letu la Kenya, jambo ambalo ni nzuri kabisa, hakuna yule ambaye anapingana naye. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni comments kutoka kwa Wakenya kwamba Mama Rachel Ruto aliweza kutumia pesa za Wakenya kuweza kualika pastor all the way from America, asifu hapa nchini hatuna pastors. Kuna huyu Mkenya ambaye anaitwa Nick Koech Tinget akaweza kusema hivi: you look at this big crowd and somehow think they came to worship, but the truth of the matter is that they are unemployed, idle and desperate. Their only hope are soothing sermons and soul-warming songs. I beseech you, the First Lady, to look for empowerment programs that you can champion nationwide, not crusades. The nation doesn't require healing crusades. It requires urgent intervention that will see the youth of this country getting job opportunities. People can pray in their local churches and God will listen to their prayers. Huyo ni Nick Koech akimwambia kwamba mama, sasa hivi usije ukadhani kwamba watu wenye wamekuja hapo wamekuja kuworship ama kuabudu. Hao watu wako desperate, wako idle, hawana kazi. Akamwambia kwamba tafuta kitu Ambacho utaweza kukifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba you are empowering Kenyans. Mtu wa pili anaitwa Kikunga Mulu akasema kwamba wastage of resources, the only healing Kenya requires is creation of jobs, empowering the youth and lowering the cost of living. Akasema kwamba mnaharibu pesa za Mkenya, kitu ambacho Kenya inahitaji sasa hivi ni kuweza kuundwa kwa kazi, kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi pamoja na kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Ningependa niweze kukusomea maoni ya mwisho kutoka kwake Roni Meshack Kiprona, akasema kwamba Kenya is a Christian nation. God listens to us. We do not need all this pick up socio-economic empowerment program. Your office is funded. If you lack any idea, then revive Beyond Zero and implement. Mnatuchosha bwana. Unasikia mtazamaji wangu? Nasikia mtazamaji wangu. George Bashka akasema kwamba healing which nation? Why don't he go to Kenyatta and perform miracles? Heal all those patients who are admitted there. Naona mtazamaji wangu, maoni ya mwisho ni kutoka kwake Wagatonya akasema kwamba this is so petty where a leader at your caliber, instead of thinking how you can come up with ways to solve their problems, you choose to brainwash them in the name of religion. Your deeds have a thin line between what you are doing and what Mackenzie was doing. I think mtazamaji wangu, kama ulikuwa unafuatilia haya mazungumzo ya wananchi, haya maoni ambayo nimeweza kukusomea, umekwisha pata taswira kamili jinsi ambavyo waliweza kureply kuelekea kwa information ambayo First Lady Mama Rachel Ruto aliweza kuposti. Lakini mbona Wakenya wanamsomea vikali kipindi ambapo ameweza kuleta pasta hapa nchini kwenye hafla ya uponyaji all the way from Marekani? Na hii ziara ya huyu pasta nimekueleza kwamba ilikuwa funded by the government. So billions are being used here to prepare the dais, kuweza kuhakikisha kwamba wana prepare ground, viti pamoja na mambo mengine. Lakini kabla hatujaweza kuangazia ni kitu gani ambacho kiliweza kuwafanya Wakenya kuweza kuzungumza haya, niruhusu nikukaribishe hapa mtazamaji wangu. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Ukishafanya hayo, tafadhali nifanyie favor moja peke yake, share kanda hii kuelekea kwa Wakenya wawili watatu, group 1 2 3, zile ambazo uko nazo, ili waweze kujua haya. Karibu tuweze kusonga mbele. Unahisi ni kwa nini Wakenya waliweza kuamua kumsomea Mama Rachel Ruto vikali tena zaidi kwenye peji yake ambayo inaangaliwa na mamilioni ya Wakenya, ambayo inaangaliwa na washirika wa kikanisa kutoka upande wa Marekani, kanisa lake mtumishi wa Mungu BENNY Hinn, na furthermore wanaandika comments in English. Take your 2 seconds uweze kuniambia unahisi ni sababu gani ambazo ziliweza kufanya wananchi hawa wanamsomea vikali Mama Rachel Ruto. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimeweza kugundua kutoka hapa ambacho kiliweza kuwafanya Wakenya kuweza kumsomea vikali Mama Rachel Ruto ni moja. Mama Rachel Ruto afisi yake inakuwa funded by serikali. Kila bajeti ambayo inaundwa hapa nchini, afisi yake lazima iweze kumegewa mgao wake. Lakini Mama Rachel Ruto katika bajeti ya mwaka 2023-24, zile pesa ambazo aliweza kupewa za bajeti aweza kufanyia kazi, amefanyia nini kando na kualika watumishi wa Mungu kuelekea State House, kuja hapa nchini kutoka Marekani, wakuje kuleta maombi? Hamna. Wakenya wanamsomea vikali wakimwambia Mama Rachel Ruto, tafadhali find something, seek advisors waweze kukuambia kitu ambacho kina empower jamii, ili zile pesa ambazo zinapewa na katiba ya Kenya uweze kufanyia something tangible. Tunaelewana mtazamaji wangu? Angalia Mama Rachel Ruto, hamna kitu ambacho ameweza kukifanya isipokuwa tu kuleta wahubiri waombe State House. Hata maombi ambayo wanaomba State House sioni akifanya kazi katika ikulu kuu ya Kenya. Sio Kenya, ikulu kuu, kwa sababu wale wahubiri ambao analeta wanaomba, mume wake ndiye anazidi kuwa muongo kabisa katika taifa la Kenya. Sijui kama wanamuombea ama wanaenda wanaombea State House peke yake. Mama Rachel Ruto angetafuta kitu ambacho kinasaidia jamii, kina empower jamii. Look at Mama Margaret Kenyatta, former first lady, mke wake Uhuru Kenyatta. Ni mtu ambaye alikuwa amejipanga vizuri kabisa. Akaja na mradi ambao ulikuwa unasaidia watoto kwa jamii, akina mama kwa jamii, pamoja na wazee. Akaleta kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Beyond Zero, yaani kumaliza vifo kabisa kwa jamii. Beyond Zero, Mama Margaret Kenyatta hakukuwa anaifanya yeye kibinafsi. Alikuwa ameajiri manases kote nchini. Hiyo ni job creation by the way, kama hujui. Alikuwa amecreate job opportunities. Kipindi ambapo alikuwa ameajiri wanases, walikuwa wanapita kote nchini ili kuweza kuwafundisha akina mama jinsi ya kuwatunza watoto zao ama watoto wao, watoto wale wasije wakaingiwa na magonjwa. Unajua akina mama kipindi ambapo wanafunzwa jinsi ya kumlea mtoto kule nyumbani, jinsi ya kuweza kufagia nyumba yake inakuwa neat, hata kana kwamba hauna nyumba ya mabati ama nyumba ya permanent, kuna zile nyumba za nyasi za kitambo, unaweza ukafagia. You can smear your house very nice. That was the work of Beyond Zero. Kina mama walikuwa wanafundishwa jinsi ya kusmear nyumba zao zinaonekana vizuri. Kina mama walikuwa wanafundishwa jinsi ama umuhimu wa kujifungulia kule hospitalini, kwa sababu ukijifungulia hospitalini you are reducing the fatality. Na nielewe mtazamaji wangu, unapunguza vifo, unlike kipindi ambapo unajifungulia nyumbani, maybe damu inaweza ikafuja nyingi kabisa, uweze kuta umeishiwa na hata na maji ukaaga dunia. Kipindi ambapo hawa waliweza kuingia mamlakani, walitupilia mbali what we call Beyond Zero. And that's why unasikia hao wananchi wanamwambia kwamba find something or you revive Beyond Zero ili wananchi waweze kufaidika. Kitu kingine ambacho Wakenya wameweza kumwambia, nimeweza kuangalia hapo, punguza gharama ya maisha. Ambia mume wako mpunguze gharama ya maisha hapa nchini, Wakenya wanaangamia. Wakipunguza gharama ya maisha vile vile, mtazamaji wangu, Wakenya watakuja kufaidika. Sasa hivi akina mama wanalia. I don't think hata wale ambao waliweza kwenda pale kwenye mkutano wa BENNY HINN wanajiweza. Wengine wameenda pale maybe waweza kupata kachakula maybe kama kanapeanwa. So wakipunguza gharama ya maisha itakuwa ni jambo bora tena zaidi hapa nchini. Vile vile vijana wanasema kwamba job creation, waweza kucreate job opportunities kwa Wakenya. Ingekuwa ni vizuri kabisa waweze kufanya hivyo. Na maoni ya mwisho ni kutoka kwake Winnie Mkubwa, akasema kwamba we have spent millions of money while our hospitals have no drugs. People are starving, people are jobless. Just recently, a Kenyan was bleeding with the doctors to end his life because he could not afford money to treat his sickle cell. Let's preach the gospel, the true gospel. It's rich, the unrich, let's lift one another. Unasikia anasema kwamba tumeweza kutumia mamilioni ya pesa kuweza kuleta hao wahubiri kutoka Marekani. Hospitali hamna madawa. Akatueleza kwamba juzi kuna mtu ambaye alikuwa anataka daktari aweze kukata maisha yake kwa sababu anaumia na sickle cell anemia. Hamna madawa kule hospitalini. Akamwambia kwamba of course wacha tuhubiri Injili, lakini tuhakikishe madawa yanapatikana hospitalini, tuhakikishe kwamba kuna kazi hapa nchini. Sijui wazo lako ni lipi, sitaki nikule mambo mengi. I think nimeweza kukuelezea yale ambayo Wakenya wamesema. Nimekueleza kwamba mamilioni yameweza kutumika kuleta huyu pasta kutoka Marekani kuja hapa nchini.
Sijui wazo lako ni lipi? Ungemuadvise nini Mama Rachel Ruto kama anakusikia? Aweze kuunda kazi, aweze kuleta what can empower jamii, aweze kucreate job opportunity, aweze kupunguza gharama ya maisha, ama wewe unamwambia lipi? Sema nasi ili tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.